Ambassadors, Ambassadors, Guides, tuwarithishe, tuwarithishe.
Guides, Ambassadors, tumerithishwa, tumerithishwa Tanzania, Tanzania, Asanteni sana.
Unforgettable, unforgettable.
Mimi naitwa Chacha Wambura Nyandongo. Mimi ni guide mbobezi lakini pia ni freelance guide, guide ambaye niko huru. Na pamoja na wenzangu nimependa sana kujiunga katika huu umoja wa kupambania au kupigania maslahi ya guides kwa amani. Na tuko hapa pamoja katika kuleta pongezi na shukrani zetu nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Mali Asili na Utalii.
Pengine baada ya hatua hii sasa unaahidi nini?
Sasa baada ya kutoa pongezi hizi niseme tu kwamba nchi yoyote na serikali yoyote ambayo iko very strategic, ina mikakati mizuri ya kuinua sekta yake ya utalii, huwa inawekeza kwanza kabisa kwa guides, kwa waongoza watalii. Na leo tumepata hamasa kubwa sana baada ya serikali yetu kutupatia tangazo usiku wa kuamkia leo tarehe 29 kwamba imeonyesha kututambua kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wito wangu, serikali yetu iendelee kushirikiana na guides kwa namna ambavyo imetuonyesha, kwa sababu hii ni mapambazuko mapya, haya ni mawio mapya, huu ni mwanzo, hii ni asubuhi ndio kumekucha. Tunataka kuionyesha serikali yetu kwamba sisi ni wataalam, ni taaluma adhimu kabisa kama taaluma zingine. Tunakwenda kufanya kazi zetu tukiwa na motisha ya kutosha, kwa sababu kutambulika na serikali ni motisha kubwa sana. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi kadhaa tumekuwa tukizungumza na serikali yetu katika kutupunguzia hizi tozo za waongoza watalii kutoka dola 50 ambayo ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma kwa mwaka mpaka kufikia 35,000 T shillings kwa pesa za Kitanzania. Tunaisifu sana serikali yetu, imetusikiliza na imetutambua. Hii ni motisha kubwa sana. Kwa hiyo tutarajie, serikali yetu itarajie kuona ushirikiano wa hali ya juu sana kutoka kwetu sisi guides. Tulikuwa na lengo au dira ya taifa ya 2025 5 million. Nihakikishe serikali pamoja na watendaji wake kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa hamasa, kwa ari na nguvu ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana nayo katika kupata kile kiwango cha wageni ambacho tulikuwa tunasema kwamba 2025 5 million. Sina shaka kwa sababu tumeonyeshwa kutambulika, tumefurahi sana kuonyesha kwamba serikali yetu imeonyesha kututambua. Lakini pia nitoe wito kwa wadau wengine katika sekta yetu ya utalii, nikimaanisha tour operators, wamiliki wa mahoteli. Ni wakati sasa kuiga mfano wa serikali kushirikiana na kuwapa motisha guides. Tunayo makampuni mengi ambayo tunafanya nayo kazi ambayo sasa ni wakati wa kushirikiana na serikali katika kile serikali ambacho imekionyesha cha namna ya kuweza kumpromo au kumpa motisha guides. Tuangalie katika masuala ya maslahi, kama tunavyosema hii chama chetu au shirikisho letu linahusiana na maslahi ya guides. Kwa hiyo tour operators ni wakati sasa kushirikiana na serikali, kufuata nyayo za serikali katika kuinua mapato, kuinua maslahi ya guides Tanzania. Naamini kwa kufanya hivyo industry yetu, tasnia yetu itanyanyuka, sekta yetu ya utalii itanyanyuka kwa nguvu ya hali ya juu sana. Lakini pia nitoe wito mwingine kwa haraka haraka kabla sijachukua muda wa kutosha. Ni wakati sasa guides tuungane, tuwe kitu kimoja. Huu ni mfano wa kutosha wa kuigwa kwamba kumbe tukiwa kitu kimoja, tukawa na nguvu moja, tukawa na sauti moja, serikali yetu inaweza kutusikiliza na kutekeleza yale ambayo tumekuwa tukililia kwa muda mrefu. Ni wakati sasa guides wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Sisi guides bwana ni taaluma adhimu sana, ni taaluma ya kiufundi, ni technical career. Hatuhitaji kuwa na vyama vingi kama vyama vya kisiasa. Tunahitaji kuwa na association moja yenye nguvu ambayo itatufanya tutambulike na tour operators na wadau wengine wote katika sekta ya utalii pamoja na wahifadhi, kwa mfano TANAPA, Ngorongoro, TAWA, TFS na wengine wengine. Kwa hiyo nimependa tu niseme hayo kama wito, lakini pia nitoe wito mwingine kwamba wahifadhi tushirikiane nao kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu sisi guide hatuhitaji kuwa na marenja ambao wanatushikia bunduki kule maporini. Tunahitaji sisi tuwe marenja au vibana tukemee vitendo ambavyo magaidi wenzetu ambao huenda wamepita kwa njia za panyapanya, wanafanya vitendo ambavyo havifai. Sisi tuwe mstari wa mbele katika kuvikemea kabla hata marenja wa TANAPA, Ngorongoro na wengine kuja kutusimamia. Niseme tu kwa kumalizia, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunaishukuru sana serikali yetu.